Ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa ajili ya raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Kwa kama ameoa Mtanzania na ikathibitika kweli ni Mtanzania, basi ardhi atamiliki yule Mtanzania. Kwa yeye atakuwa akijua kabisa mke wangu mimi ndio mwenye ardhi hii na si mimi raia wa kigeni. Nadhani
Hata kama wenyewe wanajipa moyo hii ya kwetu wote.
Hapana. Hapana. Afu hiyo ni inatokea sana siku hizi.
Ndio.
Kwamba watu wafuate taratibu. Taratibu watu wazifuate, na ndio maana tunakuja kwenye maredio kama hivi, tunawapa watu elimu kwamba umeolewa au umeoa raia wa kigeni, basi fika ofisi za uhamiaji mkoa wa Dodoma ili upewe utaratibu wa huyo mgeni kuishi naye, kwa sababu iko siku yatatokea matatizo, mtagombana au mtafanya mambo yote yale, afu utaanza tena kukumbuka uhamiaji. Ukija uhamiaji unakuta tayari muda umesha kwenda. Kwa hiyo unakuwa kuna process ndefu. Wakati ungeweza kuzi control mapema, ukaja ofisini, huyu mtu mwenzangu ni hivi na hivi, kwa naomba nielekezwe apate kibali 1 2 3. Ataelezwa, bwana, umekuja hapa, tunakupa kibali hiki hapa, wewe umeolewa na raia wa Tanzania, wewe umeoa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upaswi kufanya 1 2 3. Atapewa utaratibu.
Sawa.
Kama mfano nimeona mnaongelea swala la uoaji, yani mtu ameolewa na Mtanzania au kaoa Mtanzania. Kwa mtu ambaye ameoa Mtanzania au ameolewa na Mtanzania, anatakiwa kupata kibali cha ufuasi ambacho kinaitwa dependent pass. Na kama Mtanzania, tuseme kama ni raia wa kigeni amekuja kuishi Tanzania, amewekeza Tanzania, ana familia yake ambayo inakuja kuishi Tanzania, vile vile yeye kama mwekezaji anapewa kibali kulingana na uwekezaji wake. Kama amepewa class A ambayo inaitwa residence permit class A, ataambatanisha wafuasi wake, kama ni mke, watoto watakuwa included katika kile kibali atakachopewa. Kwa hiyo kitakapotoka ina maana atapewa na dependent pass za wafuasi.
Vibali vinapatikanaje?
Na vibali kwa sasa hivi tuna e-service.
Ndio.
Kwa hiyo vibali vyote vinaombwa kwenye mfumo. Kwenye mfumo ina maana muombaji anatakiwa aingie kwenye website ya uhamiaji www.immigration.go.tz.